Tulikuwa machairmans wa hizo picking base kwa karibu zote za Manyatta. Tukaita mheshimiwa ndio tujue kutoka tumchague amekuwa akifanya mambo. Tulikuwa tunataka kumwambia tunaona kile anafanya, na tena atuelezeni mipango mipi yako nayo kuhusu watu wa bodaboda tunapoendelea. Na alituambia kwamba inamo ifikapo Januari ametenga shilingi milioni 3 ambazo zitakuwa za kulipia watu wenye hawana license kwa hii sekta wapate. Aliongelelea mambo ya Uwezo Fund, akasema wale vikundi wamejipanga, pesa ya Uwezo ni ya serikali na iko so ofisi yake ili kutuletea forms tujaze, ndio wale wamejiunga wapate hiyo Uwezo Fund.
So sisi tuna support MP wa Manyatta afanye kazi, afanye kazi yake na afanyie Manyatta kazi, na sisi hatutaki siasa hii. Hii si time ya siasa, hii ni time ya kufanya kazi. Yeah. Mkoja anatupea pesa kama ya Uwezo, unaona? So sisi tumesema vita ya kupiganishwa imeisha. So kama ni huyu chairman anajiita chairman, sisi hatumjui. Sisi tunatambua chairman wa picking base. Unasikia? Sisi tunatambua chairman wenye tumechagulia kwa picking base. Si ati kujaga tuambie mtu anasema ni chairman wetu na hata tujoi mchagua.
Kama sasa ni wakati wa mvua, ukienda kuangalia vijana wengi tunabebea kwa mvua. Kwa hivyo ile kitu tunahitaji kutoka kwake ni atuletee maendeleo, sio kutupiganisha tu. Katika ile dina governor ambaye ameorganize ya kutafuta pesa ya kusaidia vijana wetu wa bodaboda, kwa sababu kwa hiyo mpango iko kitu inaitwa kama NHIF ambayo vijana wanajaribu kuhimizwa wapate, na pia gavana yuko nyuma hiyo mpango, ambapo gavana wetu alisema vijana mtakuwa mnalipiwa 150 na nyinyi mnajilipia 150. Kwa hivyo mimi ningeomba mjumbe wetu, tafadhali wewe wacha kuleta mambo yako ya siasa kwa watu wa bodaboda. If you want to score kwa watu wa bodaboda, sio kutupiganisha, ni kutuleta pamoja na kutuonyesha maendeleo.
Yeah, ũcio ndũrutaga wĩra na. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkuagwo nĩ ngari.